Katika upande wa kikokotoo cha mafao zaidi, huku likiandika kikokotoo cha mafao kilio kimesikika.
Naam.
Ni pale pale kutoka katika asilimia 33 mpaka kufikia asilimia 40. Sasa kuna pale pale Nana uliposema kwamba mambo ya hesabu kidogo yanasumbua.
Okay.
Unajua kikokotoo kwa asilimia zaidi ya 80 kinazungumza masuala ya hesabu. Watu wengi sana kwenye kikokotoo huwa tunakuwa tunawaacha tukiwa tunazungumzia masuala ya kikokotoo. Hata kiongozi anapozungumza akishaanza kutaja kikokotoo, kundi kubwa sana la Watanzania linawaachia wastaafu waendelee kusikiliza. Sasa mimi niwaambie ndugu zangu,
Kwa sababu wao ndo wanaelewa kwamba okay, labda kwa asilimia hiyo kwa fedha yake atakuwa anachukua kiasi gani cha fedha.
Kabisa. Kwa mfano Nana, japo sidhani kama itakuja kutokea, ila huu ni mfano. Ukinipa mimi nikushikie shilingi 10,000, baadaye nikawa natakiwa kukurudishia ile shilingi 10,000 kwa makubaliano tuliyokubaliana, nikaanza kusema sasa, Nana, ile hela yako ulionipatia mimi bado ninayo, naomba niwe nakupa kidogo kidogo. Wewe bila shaka utakuwa mkali sana, utakuwa unataka nikupe yote kama ambavyo tulikubaliana.
Exactly.
Yes. Sasa mimi nasema sasa kwa kuwa nilikuwa nataka nikupe mimi shilingi 2,000 mbili, basi naomba nikuongezee niwe nakupa shilingi 4,000 4,000.
Ehe.
Kidogo ndio unaanza kupata afadhali. Huu mfano unatufundisha nini? Ndio hesabu ya kikokotoo ilivyo mpaka hivi sasa.
Mimi nadhani kwa mawazo yangu hesabu ya kikokotoo bana, tunataka tunazungumza sisi vile ambavyo tunaelewa, kama nani alivyosema hesabu ni ngumu.
Yes. Ndio.
Ndio. Lakini ukitaka kujua uzuri na ubaya wa kikokotoo, umkute mstaafu aliyestaafu, ndio utajua maumivu yake yalivyo.
Kuhusiana na issue ya kikokotoo, yes.
Ndo maana kaka mkubwa anamwambia hapa Brown kwamba ni linaachwa kwa wastaafu kwa sababu wao ndo wanaojua kwa kiasi fulani cha fedha ambacho labda nilitakiwa kukichukua au ambacho nimekikusanya mpaka sasa hivi.
Lakini kimsingi vilio
Ndio.
Kwa fedha ambayo ndakuwa napewa ni fedha ambayo labda siwezi kufanya vitu ambavyo vya kueleweka, ni fedha ambayo labda itaisha kwenye mambo madogo madogo tu.
Ndio.
Tofauti na vile ambavyo ungepata labda fungu lako lote.
Ndio.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.